Agizo hilo limetolewa na Waziri wa Mambo ya Ndani Mheshimiwa Mathias Chikawe wakati wa hafla fupi ya kuwapatia hati za uraia wakimbizi wapatao 1514 raia wa Somalia waliokuwa wamehifadhiwa katika kambi ya wakimbizi iliyopo eneo la Chogo wilayani Handeni.
Haki hiyo ya kuwa Tanzania kamili inakwenda na wajibu. Nchi hii ni yenu, mnawajibika kuilinda nchi hii dhidi ya maadui zake. Huo ndio wajibu wa Tanzania wote sisi, kuilinda nchi hii dhidi ya maadui zake, na maadui wako wengi. Sasa hivi tunasikia kuna watu wanaitwa nini, magaidi wengi, na wanakuja katika jamii yetu, wanakuja kwa dini, wanakuja kwa biashara, wanawarubuni wa Tanzania wenzetu. Lakini nyinyi mnalo jukumu hilo la kuhakikisha kwamba Chogo yenu, maana usalama, mimi ndo waziri mwenyewe.
Wakijibu agizo hilo la Mheshimiwa Waziri Chikawe, mwakilishi wa wakimbizi waliopewa uraia Bwana Saad Abdurrahman wamemhakikishia waziri kuwa watadumisha amani na wameomba awapelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete kuwa watakuwa mabalozi wazuri wa kulinda amani hapa nchini.
Tunaomba upeleke ujumbe huo kwa Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa tutahakikisha tunafuata sheria za nchi na kulinda taratibu zote za nchi kadri iwezekanavyo. Pia tunalishukuru shirika la UNHCR kwa kutupatia huduma mbalimbali za kibinadamu na misaada iliyotuwezesha kufanya shughuli zetu za uzalishaji hadi kufikia kuweza kumudu maisha yetu.
Kufuatia hatua hiyo, mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi nchini Bi Joyce Mindco amesifu jitihada za serikali ya Tanzania kwa kuwapa hifadhi wakimbizi ya nchi ya Somalia, lakini ambao wengi wao walitokea katika wilaya za Handeni na Bagamoyo, ambao vizazi vya karne ya 19 vilichukuliwa kama watumwa na kupelekwa katika nchi ya Somalia kwa ajili ya kutumikishwa.
Clearly illustrates its commitment and dedication to supporting refugees and ensuring that they attain durable solutions. As you all know, many of the refugees in Chogo trace their origins to Tanga region in the northeast, which is mostly inhabited by the Wazigua tribe.
Kutoka hapa katika kambi ya wakimbizi ya Chogo iliyopo nje kidogo mwa mji huu wa Handeni, ni William Mngazija, ITV.